Cha msingi ni kwamba jambo hili adhimu na maridhawa la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, la kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad, halithibiti isipokuwa kwa yule mtu ambaye moyo wake umejikita na umezama katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia kuamini unabii na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia katika kadhia kubwa kubwa zinazohusu masala yanayoikabili jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuziondoa isipokuwa kwanza alianza kuwanadia wale ambao wana sifa ya imani. Lakini hata katika kadhia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waumini kuzifanya au Waislamu kuzifanya, hakuziamrisha na kuzitaja zenyewe tu moja kwa moja. Kwanza alianza kwa kuwanadia wale wenye sifa ya imani. Mfano katika kadhia ya funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika kadhia inayohusiana na masala ya riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza tena na kuwanadia waaminio, akasema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba. Lakini pia katika matatizo na mambo yanayohusu masala ya ukatili wa kijinsia tunaofanyiana wenyewe kwa wenyewe leo na hata katika zama hizo kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuyashughulikia matatizo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwongozo, akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minkum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Si ndivyo Qur'an inavyosema? Lakini katika jambo ambalo linalohusu ukweli, kadhia hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambiaje? Akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Na kadhia hii ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba ni kadhia kubwa na yenye umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kuonyesha kwamba ni kadhia miongoni mwa kadhia ambazo hazithibiti na hazifanywi isipokuwa kwa yule mtu ambaye moyo wake umejikita katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema kwamba Jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasulihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Amekuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni yatima, lakini amekuja katika zama ambazo ulimwengu ulikuwa umechafuka, kwa maana ya vitendo vya ukatili wa kijinsia vilikuwa vimeshika hatamu, vitendo vya ushirikina vilikuwa vimeshika hatamu, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, watu wanafanyiana fitina wenyewe kwa wenyewe, hakuna haki za watoto wala hakuna haki za wanawake. Lakini ujio pekee uliokuja kuwaondoa watu katika janga hilo ulikuwa ni ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi leo Waislamu, pamoja na masikitiko makubwa kwamba huyu tunayemwadhimisha hapa ndiye amekuja kuyakemea hayo, lakini leo tumeacha manhaji yake. Ukituchunguza katika vitendo vya ukatili wa kijinsia, sisi ndio tunaongoza. Ukichunguza katika vitendo vya kufanyiana husda, sisi ndio tunaongoza. Ukituchunguza katika mambo ya kufanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe, sisi ndio tunaongoza. Vitendo vya ubaguzi, sisi ndio tunaongoza. Leo vijana wetu ndio ambao wanabadilisha taswira ya thakafa ya Kiislamu na kuona kwamba ndiyo jambo jema zaidi katika mfumo wa maisha yao, na wanaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa falsafa ya kushiriki na kuadhimisha haya, maana yake ni kwamba tujikague na kujitathmini katika mfumo wa maisha yetu. Ndani ya mwaka mzima tunaishije? Ndani ya mwaka mzima tunajipangaje? Na mwisho wa siku iwe ni sababu kupitia jambo hili kuweza kurekebisha mfumo wa maisha yetu na kuziba ile mianya ambayo tumeifanya kwa muda wa mwaka mzima. Ya akramal khalqi ji'naka al-yawma dhikraka biqalbin wal hubbin wal ikhlasi najaka nahwa madinataka zahra'un yadfa'una wajdun wa shawqun wa tahnanun liru'yaka kana ismuha yathriban min qabli hijratikum fa asbaha tayyibatan min ba'di luqiyaka. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante Sheikh Sharan, hakika Azhar Sharif imefanya kazi nzuri, tumesikia fasaha kubwa na yale yote aliyoelezwa tumeyazingatia na kuyapokea. Shukran sana. Sasa kuna tangazo, gari namba T 534 CQD, gari namba 534 CQD, hapo ilipo dereva wake aisogeze. Kuna gari inataka kuleta jambo hapa la hadhara hii, na hapo umeziba, haiwezi kupita. Lakini pia tunawatambulisha shughuli yetu ipo mubashara au live au moja kwa moja na Mtoro Online TV. Tukiingia YouTube pale basi tunaonekana dunia nzima. Kwa hiyo shughuli hii ni kubwa, na ratiba iliyopo sasa mbele yangu ilikuwa ni kuwatambua wageni wote waliopo hapa, na jukumu hili alikabidhiwa Sheikh Uthman Mtasha, na sasa Sheikh Uthman namuona ana kazi maalum. Basi kwa wakati huu sasa, Ustadh Adam utufanyie Qur'ani matayasar ili tuweze kuendelea na ratiba. Ustadh Adam usogee hapa ili utufanyie Qur'an matayasar ili tuendelee na ratiba. Sheikh Ali anataka saa 9 shughuli hii iwe imemalizika, lakini pia ratiba yetu inasema hivyo. Kwa hiyo tafadhali. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما
Ni mengi sana, lakini nimpongeze Ustadhi Harun. Ustadhi Harun anaitwa Shaarawi. Kuna mwanazuoni kule Misri amekufa, ni kule Saudia hakuna shekhe yoyote anayekubalika ya wasiokuwa wao, lakini akija Shaarawi anapewa nafasi, na katika miezi ya mwezi wa Ramadhani utaona darsa za Sheikh Shaarawi katika matv yote kule Saudia. Kwa hivyo bwana kwa kule kujitahidi kwake na watu wamemtazama na huyu Shaarawi, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kama Shaarawi mwenyewe. Hata Kishki, Kishki sio jina lake. Kuna mwanazuoni pale Misri nilitembelea katika jela aliyowekwa Sheikh Kishki, Sheikh Abdul Hamid Kishki, huyo ndo mwenyewe, huyo ni mwanazuoni mkubwa tena kipofu, lakini Mwenyezi Mungu alimpa uwezo mkubwa wa akili. Sasa na ndugu yangu Nuruddin Kishki, kwa kumpenda kumuiga akaitwa Kishki. Kuiga watu wazuri ni jambo zuri, jambo baya kuiga watu wabaya wabaya tu ndio jambo baya, lakini tuwaige watu wazuri. Jambo moja naona zile klipu zako lakini hazinifurahishi. Yule anayekuchukua anazina ndogo ndogo, alafu ndio kuona kwamba kwa nini achukui zikawa kubwa, wewe uzioni? Mimi mwenyewe naziona mihadhara yako yote naiona, lakini unaangalia kwa mbali ndio unamuona na sauti haitoki sana. Sasa hilo lirekebishe, kwa sababu watu wengi wanafaidika kutokana na mawaidha yake. Kwa hivyo mawaidha aliyotoa ndugu yangu huyu tuyachukue yale. Mimi niongeze moja kwa ufinyu wa muda. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema waqulu linnasi husna. Hiyo ni Qur'ani, haikaliwi kikao popote pale duniani. Itaendelea aya hivyo hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka kiyama. Allah anasema waqulu linnasi husna, semeni na watu maneno mazuri. Hii ni Qur'an. Mwenyezi Mungu pale akusema waqulu lilmu'minina, semeni na Waislamu, hakusema hivyo. Waqulu linnasi, semeni na watu, underline neno watu. Watu pale anaingia kila mtu husna, kwa maneno mazuri. Hii ndio tabia ya mwendo wa Mtume Muhammad, na sisi tunaambiwa tuishi hivyo. Muislamu unatakiwa uwe na maneno mazuri kwa mtu yoyote, kwa watu wote wa dini zote, uwe na maneno mazuri. Yale maneno yako mazuri ndiyo yatakusababishia wewe ufatwe. Kwa hivyo ndimi zetu hizi tujitahidi sana kuzichunga ziwe na maneno mazuri. Muislamu hutakiwi kusifiwa na maneno mabaya mabaya. Wapo baadhi yao eti anampenda Mtume, lakini akija watu wana bwana atatukana sasa hivi. Yaani tayari ile ndio sifa ya mtu. Alafu mwenyewe mtu anajisifia, mimi si naweza kumtoa shai mtu wakati wote tu, lugha za kiuni umtoeni shai kivipi? Kwa hivyo ulimi kuzungumza ndio Na ndiyo ubinadamu, utu wa mtu wote upo kwenye kuzungumza. Kama yule mshairi alisema, wakaintara min samiti laka mujibin nuksuhu au ziyadatuhu fi takallum. Ukimwona mtu amenyamaza kimya atakustaajabisha, lakini upungufu wa utu wake au ziada ya utu wake katika kuzungumza. Akizungumza tu ushajua wewe ni mtu upo kwenye fungu gani. Lakini ukinyamaza kimya mtu utampa shida, huyu mbona asemi vipi? Kwa hivyo ulimi ule kuzungumza ndio tutakujua wewe ni mtu wa aina gani. Imamu al-Azam Abu Hanifa. Abu Hanifa ndio imamu wa kwanza katika maimamu wanne wa. Alizaliwa mwaka wa 80 wa Hijra, sawa na mwaka 699 miladia. Imamu Abu Hanifa alikuwa ni mtu mwenye akili kali sana. Siku moja alikuwa darasani kwake msikitini, yani darasa za msikitini. Siku hizi zimekufa darasa zile katika miji. Tujitahidi baada ya magharibi pale watu wanakuwa na darasa. Sasa Imamu Abu Hanifa alikuwa na darasa Baghdad, anasomesha. Bahati mbaya alikuwa na matatizo ya mguu, ameonyesha mguu. Na katika adabu, wewe shekhe hutakiwi kunyosha mguu kwenye darsa, wala mwanafunzi. Kuna ukazi wa darsa, lakini kwa sababu ya udhuru huo kaonyesha mguu, anasomesha. Mara akamkuta mtu mmoja anakuja na bakora yake, ndevu nyingi, joho. Imamu Abu Hanifa akaogopa, huyu shekhe mkubwa Akaukunja mguu wake kwa tabu sana kumheshimu yule mtu. Kwa hivyo akawa anaendelea na darsa yake. Alikuwa anasomesha kitabu saum, mambo ya kufunga. Alifika katika ibara inayosema wayajibu ala saimi al-iftar idha ghabati shamsu, na ni lazima kufuturu kwa mfungaji litakapozama jua. Alifikia ibara hiyo. Yule bwana alokuja na joho lake na midevu yake ile, pale pale akauliza, na hiyo sio adabu, ngoja darasa imalizike alafu naanza kuuliza. Akauliza, fa in lam taghib, je, jua kama alikuzama? Imamu Abu Hanifa hataka kumjibu, alichofanya aliendelea kuonyesha mguu wake kwamba kumbe humu hamna kitu, joho ile kavaa kitu. Unaona kule kuzungumza, lakini angenyamaza yule bwana angempa shida sana imamu, huyu shekhe gani huyu? Inshallah. Lakini alivyouliza swali halina kichwa wala miguu, Imamu Abu Hanifa kumbe hamna kitu, akanyosha mguu wake, anaendelea na darsa. Na hiyo Waarabu wakachukua, ikawa mtu akiuliza uliza maswali ya ovyo ovyo hayana kichwa wala miguu, sayamudu Abu Hanifa rijla, yani kwa swali kama hilo Abu Hanifa unyosha mguu wake. Kwa hivyo ninachosemea ulimi, yani ukinyamaza kimya mtu utampa shida, huyu shekhe gani au nani? Lakini ukizungumza tu anakujua wewe ni mtu wa aina gani. Kama huyu bwana alivyouliza swali lake akajua kumbe huyu mweupe hamna kitu, akaendelea kunyosha mguu wake. Kuna siku pale Kariakoo miaka ya nyuma tulikuwa na mzee mmoja tunamwita shekhe wa watu wa Mkamba. Yeye akisimama tu namna anavyovaa, sijui kama basi unamkumbuka, anavaa joho lake zuri,